Niko honeymoon hapa, nianze kuhangaika na watu wenye kilungulia. Ni kiungulia tu. Sasa hivi kila mtu wa nyuma mwiko ukimuona anakiungulia.
Kuchezea majivu.
Wamepagawa vibaya mno. Na sisi tunakandamiza tu mpaka wakose hewa.
Mashabiki zenu wameimba leo pale hatuchezi baada ya goli la tano.
Sio chezi, mtacheza. Video nayo hapa nitakutumia. Wanasema mtacheza. Nyinyi mwaka huu sisi mwaka huu bwana tumeyapatia maisha vibaya mno kwa sababu
Ahmed Ally.
Msemaji,
na yeye tumewapatia vibaya maisha.
Ahmed Ally. Kuna kitu ambacho watu wanataka kufahamu.
Kitu gani hicho?
Simba nyie ndio ambao mlilalamika kwamba mlifanyiwa vitendo ambavyo vilikuwa sahihi pale uwanjani, lakini kuelekea kwenye dabi ni kama hamlalamiki nyie, ni kama mnafurahia. Inakuwaje nyie ambao mlifanyiwa vitendo vibaya na mnakimbia kwenye dabi ambao
Mbona hilo swali sijui hata limetoka wapi?
hamjui kama hiyo dabi itakuwaje? Kwa nini hamhitaji ripoti iwafikie?
Kiuhalisia ni kwamba sisi hatuna cha kuzungumza chochote kuhusiana na dabi. Na taarifa yetu tuliitoa na kila mwana Simba na Mtanzania alisoma na akaielewa. Na sisi malalamiko yetu ilikuwa ni uvunjwaji wa kanuni. Kwa hiyo tukasema tunataka kanuni zifuatwe. Mamlaka zikaufuta mchezo na sasa mamlaka zimeupangia tarehe mpya mchezo. Kwa hiyo sisi hapa tarehe 15 ya mwezi wa 6, Allah akitujalia uhai, mtatukuta Benjamin Mkapa.
msemaji, msemaji kwenye ile barua.
Lakini tarehe 13, 14 lazima tufanye mazoezi kwenye uwanja ule. Otherwise kuwe kuna taarifa nyingine kutoka kwenye mamlaka za uwanja. Tukifanya mazoezi tarehe 14, tarehe 15 mnyama anaingia uwanjani kwenda kucheza mechi. Kwa sisi hatuna discussion yoyote na mchezo huu.